What's good, good people? It's your girl Lorna, and today we're here to break down the entertainment industry 7 days into the new year. It looks like the music industry is not slowing down. 7 days into the new year, and we have new relationships popping out. We have people going into spirituality and a debate online. And here with me, I have my colleague on the left, and so I'm going to let him take it on from there.
Lorna, mambo, uko poa?
Poa. Niko fiti kabisa.
Uko mzima? Energy iko kule. Najaribu kuimagine tamatch kweli. Kwa hiyo leo nilikuwa nazungumza na mimi natabasamu tu. E bwana, mko freshi ndani ya PMTV of course ndio unapata hizi updates alivyosema, na tunataka tuzikimbize tu kujua nini kimekuwa kiendelea. Amesema 7 days into the new year, mambo mengi tu yamekuwa yakifanyika, and before we continue, I want to let you know that PMTV is powered by Playmaster.co.ke.
New year.
Playmaster is a betting site kwa wale ambao wanapenda kuekelea, eh? Kwa wale ambao wanapenda kubet na kubashiri games ndani ya Playmaster.co.ke kuna bonuses kibao. Mwaka mpya ndio unaanza, mambo ni fresh of course, kila site sasa hivi inajipanga na Playmaster tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba wewe kama ambaye unapenda kuwekeza unapata kilicho bora sana ndani ya playmaster.co.ke. We say you play and you win ndani ya playmaster.co.ke. Kwa hiyo alivyosema mtoto wa kike hapa, ameanza na kizungu na hichi kizungu kimekuja na wanasema kwengine wetu kimekuja na meli.
Kimekuja na meli.
Sijui kama nitawezana.
Itabidi umewezana.
Lakini by the way pia mimi mkali kizungu nikiamua ni vile sijaamua.
Ah, wewe si ni Mkenya, so itabidi umewezana.
Unaona juzi kati tumekuwa ranked, eh? The best, the third best.
The third best in Africa.
Kwa sababu unalichukuliaje hivi kwa hichi Kiingereza chako kwamba kuna Mzimbabwe anakushinda kweli?
Hapana. Actually, I feel like that poll is a lie.
Unaionaje?
It should be South Africa then Kenya. With people like me, Zimbabwe, ama ni Zimbabwe.
Ni Zimbabwe ndio ilikuja namba pili.
Inakuwaje number 2? Uongo.
Unaona kama hapo walidanganya kidogo.
Walidanganya. Tunafaa tuende kwa polls tena.
Ama wangerank South Africa, Lorna, alafu Zimbabwe.
Exactly.
Sio?
Ah, gota, gota.
Ingeweza, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo Kenya imekuwa ranked by the third best African country in terms of speaking English.
Yeah. Yeah.
Na kuna wakati fulani na refer Rais Ruto ashaizungumza na akasema kwamba the reason why Kenyans wanapata opportunities kule nje ni kwa sababu Wakenya wanajua kujieleza, wanajua kuzungumza Kiingereza vizuri na they can attract the international market.
Yeah. True. Yeah, you can get the international audience based on how you present yourself.
Yes. True.
So we are good. Articulately, we speak very well.
Na kwa sababu ya hilo nitajaribu sana kuingiza ingiza maneno mawili matatu ya Kiingereza kwa hii conversation ili msione kama tumedanganya, au sio? Of course, mwaka ndio mnaanza na mambo ni mengi, but all in all ni kwamba kuna watu wameamua kwamba Yesu Kristo ndio mwokozi wa kila kitu.
Yeah. Yeah, I saw that. I saw that, yeah.
Tukimtaja Dorea Chege ambaye but before Dorea Chege hata huyu alikuja yes, alikuja huko mbeleni akasema kwamba mimi sasa mwaka nimeanza freshi na nimeanza ndani ya Yesu.
Jackie Matubia ndo alianza actually.
Baadaye kidogo Dorea Chege pia akafata, tumemwona pale amepiga magoti kabisa anaombewa.
How do you feel about that? Because I feel like there's this ongoing conversation online saying that they're doing that because most of them, as for Dorea Chege, she has the baby daddy, but they're not yet married. Allegedly, they're not yet married. And also Jackie Matubia, we have seen her relationships. And most of the time, they usually say that women, when they take the spiritual path, they're looking for a husband. So with that debate online, do you think it's true or enyewe wameingia kwa Yesu, it's a personal conviction, or how do you feel about this whole celebrity and spirituality?
Nafikiri pia unajua ni time, eh? Inafikanga time after exploring, eh? You see, when I was listening to the last podcast ambayo huyu alikuwa anazungumza, Kameme Goro akizungumza pale kwenye podcast na Alex Mwakideo, alisema kwamba wadada eti muendelee kuexplore kabisa, jaribu maisha, date, kwamba
Yeah. Yeah. You shouldn't settle for one person.
kwa sababu utajua the full aspect of love.
Yeah.
Na nafikiri pia ma celebrities ambao tuko nao wamekuwa katika ile sessions za kuexplore.
Yeah.
Of course, like huwezi expect mtu in the teenage life na nini na maisha yake hapo mwanzoni kwamba mara moja tu aweze kujifungia.
But inafika sasa stage ambayo vile umesema kuna mambo mengine anafuata, ukifikiria ndoa, ukifikiria utachukuliwaje na jamii.
Mm-hmm. Mm. But do you think it's true?
Yeah.
Because the society usually values marriage equals worth. So as a woman, it does not matter how successful you are, what car you're driving, how much money you have in your bank account. So long as you're not married, definitely there's something wrong with you. So do you think them getting into the whole spirituality shenanigans and all that, does it mean that anyway they're doing it so that to tie down a man to get a husband?
Well, for someone anasema kwamba marriage is not everything, eh?
Exactly.
Na ukiwasikiza wengi wanaozungumza, especially these celebrities unaosema, ni kwamba wanasema marriage is not everything.
Mm, mm, mm.
Of course it's a topic that has different, naweza semaje, watu wako na different ideas about it and opinions.
And opinions. Yeah.
But ni chaguo la mtu. Nafikiri kuingia kwa marriage ni chaguo la mtu.
At the end of the day. At the end of the day.
But I really don't think like the reason why wameamua ku give to turn to spirituality ni kwamba ni maswala ya marriage.
Well, it's spirituality, eh? Mm, mm,
Naamini ni inafikanga ile turning point, eh?
mm.
Ambapo ukiangalia let me give you an example.
Mm-hmm.
Kama Kush Tracy. You remember Kush Tracy?
Mm. Yeah, by the alininia kitambo ya.
Yeye aliamua tu kwamba it's this point I need to turn a new leaf.
Mm. It's time. Mm.
To turn a new leaf, eh?
Yeah.
Mnaona jamaa, nimewaambia Kiingereza hichi hatukubahatika.
Ana pick tu, eh.
Hatukubahatika. Unaona?
It's a natural Kenyan thing.
It's a natural Kenya thing. Ukiwa Mkenya, language number one ni English, alafu Kiswahili.
English alafu Kiswahili. Eh.
Kweli, eh?
Mm.
Okay.
Ndugu zetu wa Tanzania wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Watanzania acha tu wabaki na Kiingereza chao na Kiswahili chao. Kiingereza.
Kiswahili chao, yeah.
Bwana, nilisikia siku moja Mtanzania anajaribu kuinterview mtu kwa Kiingereza.
Mm. Mm.
Nikajiuliza bana, si wangenitafuta tu nikawa translator wao. The conversation was not loading. So like anauliza maswali but Kiingereza Tanzania, yani Kiingereza Bongo, noma sana.
Mm-hmm. Lakini mimi I feel like this whole conversation wouldn't be there if it was a man who had gone into the spirituality thing. I feel like they usually put this pedestal on women. Like sasa unaona venye ni Dorea Chege na the likes of who is this? Kuna huyu mwenye Marini Naturals anaitwa nani?
Jackie.
Kuna huyo yeye aliingia, I think it was last year, and also people say the same thing. Na sasa kuna huyu Jmo the comedian or something. Sasa unaona yeye anafanya hizo vitu and there's not really that whole bashing thing and all that. Like na feel wanawake ndo wanapewa pressure when they take that direction, because they're more of like, it's more of a society thing, because we wouldn't be having this discussion if it would be a man who decided to become a Christian, give their life to Christ and all that. But to women ndo utaona tu, huyo amepiga umalaya ya kutosha, so sahii anatafuta bwana or something like that. Like there's usually a debate when it comes to women.
Okay. Anyway, it's a conversation that cannot end today, but highlighted kwamba wameamua ku give them their self to
I know. And we wish them all the best in their journey with Christ. Personally, I feel like faith is a personal conviction. So ni wewe na Mungu wako, wewe ndio unajua nini ina happen. At the end of the day, sisi tutaongea na mwisho tutanyamaza na tutalala.
No, I can't judge kina Jackie Matubia.
Yeah.
Okay, tumeona maisha yao kabla hawajaamua kuingia kwa Ukristo, lakini tunaangalia pia Lily Phillips.
Same. Yeah.
Najua hili sikuwa nimekutajia, lakini let me give you juice sasa. Ni kwamba mtoto wa kike anaitwa Lily Phillips. Ni anatoka British huko.
Okay.
Huyu mtoto amekuwa ni star kwa OnlyFans. Unajua OnlyFans?
Yeah, I know about it.
Unaielewa hiyo site?
Naielewa vizuri sana.
Na yeye kwanza, this is the highlight kwamba ashai break world record, ya kwamba aliweza kulala na wanawake zaidi ya 1000, wanaume zaidi ya 1000 within 12 hours.
Okay. Wanawake ama wanaume? Oh, wow.
World record, eh?
That's crazy.
So kwa hiyo hii ni juice na wapa exclusive hii.
Ako kwa Guinness Book of Records ama?
Ni record hiyo imetangazwa kabisa. Pengine haijaingizwa kwa list kabisa, lakini imetangazwa, media zinajua, na hata ukigoogle sasa Lily Phillips, the first thing ambayo ina pop up ni hiyo world record.
Walai. Okay.
Over 1000 men within 12 hours.
Oh, wow. Okay.
Najua maswali mengi yanapita kwa kichwa yako, ilifanyikaje, iliendaje, lakini sasa this
Kwanza hachoki haumii. That's crazy. That's insane.
ni professional yule, yuko kikazi.
Oh, okay.
Ndio sasa huyu mtoto wa kike hivi majuzi alibatizwa.
Understandable. Oh, huyo.
Ndio, ameanza pia 2026 akisema new year, new beginning.
Okay. New year, new her, new beginning, new faith.
Yes, true.
So mambo kwa Mungu hakuna makosa. So long as you repent, yeah, we don't judge.
Hakuna, ndio, we don't judge. Au sio?
Okay. Aside from that, we've also seen that there has been a lot of new relationships popping. Na tuko hapa tunajiuliza maswali.
True.
We have seen the new relationships. Willy Paul has introduced the girlfriend or fiancé?
Ni girlfriend yule, lakini ameandika my love.
Girlfriend.
Tamu sana ile.
It looks like it's going to be a year of love.
Kwanza ile ya Willy Paul ile tunamwombea sana.
Lakini sasa swali langu ni, do you think they're more open this year or it's just a strategy?
Ndio.
It could be probably he's going to release a new song.
Unajua 14 hours after kupost hivyo niliona nini?
You never know.
Willy Paul ametease song.
You see?
Na amesema,
You see?
ameuliza mashabiki wake kwamba nina hili dude nataka niliachilie. What name should I give it?
Ah, sasa huyo Willy Paul mtoe. Huyo, we already knew. That's a strategy.
Unafikiri ilikuwa ni
I feel like it's strategic. It was a strategy. Ni kiki.
Lakini kama ule mtoto ako naye, ule ameangukia bro.
I don't think so though.
Eh?
Hawa Wakenya tumewazoea though. But aside from him, yenye ni ukweli, Thee Pluto. He did a ruracio and he also introduced the new woman online.
The Pluto, yes.
And also that has sparked a lot of debate based on the fact that they broke up last year with a girlfriend, only for him to go do a ruracio with a girl. Okay, I'm not going to say how long he has been with the girl because he kept it a secret. But ukiangalia his past relationship, he stayed with Felicity Shiru for I don't know how long, only for them to break up alafu after a year ndo huyo ruracio marriage and all that. So I want to ask you this question. Is it true that men usually know who they want? So juu unashangaa, this guy stays with you for almost like 5 to 7 years na hakuoi, alafu mkishaachana ndo huyo the next girl for 3 months na ndo huyo ameoa. So what do you guys want, or rather what do you pick from these guys yenye nakufanya huyu ni wa kupass time na yeye alafu mwingine? Juu mi nashangaa, like I feel like it's too fast.
Miche naweza kuambia wewe kama mwanadada, kwa wanaume usijipendekeze.
Good advice.
Yaani usijipendekeze kwa mwanaume. Unajua kwa nini? If you are good and you are worthy marriage, you'll be married. Naelewa? Haijalishi kama ni leo ama itapita miaka ngapi, you'll be married. For ladies, you can struggle, you can prove, you can do whatever, you can fight for him, you can unasema hadi ukimpata na demu unaamua leo wewe ndio Conjestina, but mwisho wa siku anaoa yule ambaye nafsi yake imeridhia.
I know, I know. Unachapana, yeah. What do you think men look for in a girl yenye inamfanya, okay, this 100%, this is going to be my wife?
So
You as a man, I'm asking you. So you're not married. Am I you're married? Are you married?
acha tuachie mashabiki hapo waandike. Andika hapo comment section. Do you think Namisi is married?
Do you think Namisi is married? Do you think?
Ushanielewa? Andika tu pale kwa comment section. But umeuliza swali nzuri kwamba mwanaume anaangalia nini ndio kwa mwanamke ndio aweze kumuoa. Chenye naweza kuambia tu, kupika ugali mwanaume anaweza jipikia.
Yeah.
Ushanielewa? Kupika nyama, kukaanga na nini, hizo vitu zote anaweza kufanya. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa wewe na hajampa mwanamume. Ushanielewa? Sasa kitu ambacho amekupa wewe na hajampa mwanaume, kitumie hicho ama vitumie hiyo vitu kuhakikisha kwamba let's not lie to ourselves, eh?
Unaweza tufafanulia hizo vitu?
And I'm being as honest as possible as a man, eh?
Okay.
Unajua kuna wakati mwingine watu wananiita babu Mswahili kwa sababu I exhume, ni consume, eh? Unajua Kiingereza kimeenda sana.
Una give hiyo ninio.
I have energy fulani ya wisdom. Sisi ndio wale wahenga ambao tutakuwa tunaambiwa 2050 kwamba hawaamini.
Lakini saizi hatuamini, hatuamini.
Hamwamini wahenga wa jadi. Sasa, so this is the knowledge, eh? Wisdom. Unajua Dr. Felix anapenda kusema wisdom. Sasa wisdom ni kwamba kuna vitu ambavyo we kama na dada hauna na kuna vitu ambavyo mwanaume hana. Mungu sio mjinga.
Mm. Okay.
Shanielewa?
Yeah.
Kuna vitu ambavyo amekuwekea wewe, na katika kukuwekea hivi vitu alihakikisha kwamba mwanaume amelala.
Mm-hmm. Mm.
Shanielewa?
Uh-huh.
Amelala mwanzo, alipata usingizi na alipoamka akaona utofauti na akajua mara moja kwamba huyu ndio mwanamke wangu.
Mm-hmm. Yeah.
Shanielewa?
Mm-hmm.
So kwa yule ambaye ni mwerevu ataelewa. Unajua wakati mwingine sio sawa tu kuongea ongea, lakini nimeieleza. Nafikiri kwa wale ambao wako very smart, wale ambao wame na hili ndio wanasemanga halifunzi darasa lolote.
Mm.
Hapo unapata tu ndani ya PMTV.
Yeah.
So men want that person who can give whatever they don't have.
Okay.
Yeah, that's it.
And what do women want?
What do women want? As a women can answer. What do women want?
Wa mimi sijui.
Hujui.
Sijui.
Sasa hapo ndio inakuanga changamoto. Manake mademu wengi kusema ukweli alivyosema ako very honest. If you ask me, women don't know what they want.
I don't know. Personally, I don't know what I want.
Yeah.
Because sometimes I'd want that honest love, but at the same time, I also want that thrill and excitement and that bad guy kind of vibe. So I don't know what I want.
Au sio? Acha nikupe siri.
Mhm.
Kupe siri.
Mm.
Sasa director wetu pale is a bad boy.
Mm. Mm.
Bad boy. Very bad boy. Umesema unahitaji.
Ah, hujanielewa. Nimesema I want a mix of both.
You want a mixture.
Yeah, I want the nonchalant and also I want a mix.
Oh. Au sio? Mtoto Lona hapa anasema anachotaka. Najua kuna watu wengi sana wataandika pale namba ati ni DM, ni DM. Au sio? So new love by the new beginnings, na tunawatakia kila laheri Thee Pluto na Wanjiku.
Mm, yeah.
Anaitwa Wanjiku ule mtoto wa kike.
Anaitwa Wanjiku, yeah.
Bado tunaendelea kudig in. Kwa sisi wa Mbeya na online uncles, na online aunties.
Mm, lazima. Lazima. Lazima.
We are still digging in kujua huyu Wanjiku alitoka wapi, alianza wapi, pengine walianza na ile trip yake alikoenda kule.
Mm. Mm. Oh, kule kwenye ilikuwa ni which place?
Ni Dubai au ni wapi?
I think it was Dubai. I'm not entirely sure.
Lakini alienda trip fulani kwenda kuunwind.
Hadi watu wakasema hizi trips ni za vijana wa forex. Unajua vijana wa forex.
Yes, unajua kuna ile picha ambayo ili trend sana, ile ambayo alikuwa amefanya ni surfing ama alifanya nini?
Yeah. I think it was nimesahau, but alikuwa ameshikiliwa na mwanamume.
Au sio?
That activity nimesahau jina.
Na ili trend sana.
I don't know what it is. But kumbe kulikuwa na mtoto hapo kidosho.
Kuna Wanjiku. Usiamini kila kitu ambacho unaona kwenye mtandao. Bwana IShowSpeed anakuja na kuna maprefect sana kwenye hii class ya IShowSpeed.
What? Tell me about it.
Kuna maprefects wanaandika list.
Everyone, like literally everyone online is debating where should he go, asiende Kibera, asiende sijui huku kwenye kuna matakataka.
Yes.
So basically the main concern here among our local content creators is how Kenya is represented internationally. Because based on the fact that he visited during his African tour, he was able to go to South Africa and the other places, and they took him to actually cool places. And so I feel like the main concern is how are we represented as a country internationally? Si ati mambo ya kujiaibisha aibisha huko nje, wasione, oh, huko Kenya sijui kuna nuka ama sijui kuna nini. So I feel like it's a fair point, because at the same time, in as much as we want to be authentic, but the moment he lands back to his country, he's going to be asked, what was your experience in South Africa? What was your experience in Kenya? How is Kenya like? Alafu upate hapa amepelekwa sijui wapi, alafu ako more of like, so I feel like we should mix everything together. Si ati nasema asipelekwe huko Kibera, because it's a part of us, right? Yeah, it's a part of us. So sioni kama kuna shida. But at the end of the day, I feel like IShowSpeed ni mtu mwenye anajua kitu.
Kwa hiyo
Before he planned the trip, he knew what he was going to do. So I feel like he already has his itinerary and he's going to go wherever place he has already chosen to go to.
true.
Lakini watu wache kuongea sana.
Kwa hiyo mtu hawezi pack his bags kuja kufanya swimming in a country na hajui anataka kufanya.
Exactly.
Kwa hiyo
Though kuna watu wenye wanakuanga spontaneous. Kuna watu wenye wanaamka leo wanasema mimi naenda Dubai, alafu unafika tu hivyo. It's called Being a free spirit, hujipangi and everything.
Okay.
But I feel like for a person like him, definitely amejipanga, right?
Amepangwa.
Yeah. So he knows what he's going to do.
True. Kwa hiyo akija na umeongelea mambo na places zenye anafaa kwenda kuvisit na nini. Wewe unaliongeleaje kuhusu watu wamesema kuna wazee fulani wanataka kukutana naye, content creators ambao ni wazee,
Nili
na kuna haya hawa new creators ambao ni very young in terms of age, wanalingana na IShowSpeed.
Okay.
Kwa sababu IShowSpeed ni mdogo kiumri.
Yeah, ni mdogo. Actually, for that, I think I'm going to quote King Kalala. Sijui kama umeona. King Kalala amesema hawa content creators wazee wameshinda waking'ang'ania IShowSpeed, IShowSpeed, and yet the guy he's 20. Mnataka kumfanyia nini?
They want to learn.
What? You've already been here for a long time. Let the young content creators meet this guy. And also, juu unajua he's 20 years old and he has done a lot for himself.
And then so, I had to Billy saying kwamba IShowSpeed ni creator kama hawa creators wengine. Kwa hiyo they are just in the same business. There's nothing that you are going to learn. Unaona kile ambacho tunafanya hapa ni our style of content creation.
Yeah.
Pia yeye ako na style yake ya create content. Kwa hiyo sasa kwa sababu si ati ni international, msiende mkamvamia au sijui ati
Sasa wanataka kulearn nini? Unajua Wakenya saa zingine huwa wananifurahisha sana.
ni exposure.
Ati sasa sahii wanataka ati aeke something like a masterclass. What are you going to learn from him?
Like,
Badala watu wajibambe, muone IShowSpeed, whatever things you're going to do with him. Not everything has to be about content creation or something like that. You ati sijui masterclass or anything. And personally, I feel like YouTube has everything. Like right now, ukitaka kujua how to work yourself around social media, kuna hizo ma masterclass YouTube free. But Wakenya, I feel like wako na haraka ya kulipa pesa. So you see, they usually pay these big influencers to be taught things that they can find easily on YouTube. Ni uvivu. Na hii kueka influencers at a pedestal could think that she's better than you, whereas this influencer started. Si ati aliamka tu akajipata amekuwa hivyo mkubwa.
Akajipata
She started from somewhere. So ni wewe mwenyewe ujiaminie and you actually do some research, because in this generation that we're living in right now, everything is available on Google, ChatGPT.
Yes. Also how to find a husband is on Google. So there's nothing new under the
Na mimi hiyo imetoka na wapi sasa? Sisi tuko kwa IShowSpeed, wananiambia how to find a husband.
anajaribu tu, no, I was just referring back to whatever we discussed. But anyway, kitu ambacho amesema ni kwamba there's nothing new.
It's true though.
Let the guy enjoy chapo madondo.
Yeah. Exactly.
Let the guy enjoy to take a selfie with a shosho. Unajua mashosho wetu wazuri. Mashosho wetu wa huku Kenya by the way. Wazuri sana. Cheka pale na mapengo na nini.
Wazuri in what sense?
Unaona nika shosho wa Kenya ni beautiful shosho.
They're beautiful. I'm Kenyan. We. That statement umesema wewe unataka kunichomea.
Anasema tu.
They're pretty.
Amna, nasema tu.
They're pretty.
Kwa hiyo ni warembo na wako very exciting kuinteract nao.
They're pretty.
Aende aone tamaduni tofauti tofauti. Aje Mombasa avalishwe dera.
Personally, I feel like he's going to go on a safari. Aende aone lions huko, angalie.
Lakini asikose kuja Mombasa avalishwe dera pia.
I don't know. Sijui kama ataenda Mombasa. By the way, angeenda Diani beaches.
Ni tradition nzuri. Unajua alienda kule South Africa akaonyesha mafurumbanya. Sasa mafurumbanya. Sasa hajaona mafurumbanya ya Mombasa.
Basi anafaa kwenda Kisumu. Kisumu ndo kuna mafumbanya.
Kisumu, lakini hata Kisumu hawajui kuyatumia.
Oh, wa Mombasa ndo anajua kuyatumia.
Sasa tunatafuta watu ambao wanajua kuyatumia.
Okay, I get you.
Aende pale kwenye kibao kata, afanyiwe mambo pale. Ushanielewa? Aenjoy utamaduni wa Uswahili. Mimi nakwambia.
Good point.
Advice kwa hiyo manager na wale ambao wanahusika kina Vinde ambao mmepata contact, direct contact na IShowSpeed, make sure apart from interacting with the ametoa list fulani pale.
Apelekwe Mombasa. Ametoa list.
Crazy Kennar, jipange, utakutana na yeye. Flaqo wewe ukutani.
Hivyo ndo amesema?
Ukuona ile video fulani alitoa.
Sikuona.
Alitoa list pale. Hata Flaqo alifanya reaction video kwa hiyo list. Kwamba ma prefects ni wengi. Now this one thing as we finish, I want us to talk about a highlight ambayo najua watu wengi hawajaielewa sana kitamaduni. Na kwa sababu niko hapa kama mtamaduni nitaizungumzia.
Okay.
Kwa mfano umezaa na Mluya.
Ah, bas.
Umepata mtoto na Na mwanaume wa Kiluhya, eh?
Yeah.
Na mtoto anakusumbua kule nyumbani kama ilivyofanyika kwa Ruth K na Mulamwah.
Na Mulamwah.
What do you do? Ulali, upati usingizi kwa sababu mtoto anashinda analia. Lakini pindi tunapompeleka kwenye mikono ya baba, amempakata, ananyamaza.
Ananyamaza. Kwanza nilisikia hii ati sijui apelekwe nyanyake amshike sikio, sijui aongee. Lakini okay, me being Coastarian, I know there are such things as that. Because there's this story my mom told me. So her late father had two wives. And so the moment my mom was born, yule bibi mwingine pia alikuwa amezaa. So yule bibi mwingine alikuwa mdogo, na unajua how men prioritize the smaller wives. So he had taken a lot of time to visit my mom after she was given birth. And so my mom couldn't be able to speak. That's what she said. She couldn't be able to speak. And so the grandma now, the mother to the dad, ilibidi ampigie simu amwambie, wewe kwani ulikuwa unanizaa? Unajua Coast kuna hii yenye unazaliwa unatajwa.
Ndio.
So my mom alitajwa nyanyake Halima. So she was more of like, kwani ulikuwa unizae alafu usinishike hivi siongei, vitu kaa hizo. So my mom tells me the moment now the dad, that is after she even walked the dad, yani alivyozaliwa the dad hakuja kumwangalia, alikuwa kwa hiyo nyumba ndogo. So the moment the dad came na akambeba, alas, my mom was able to speak.
Akaongea.
So I feel like kuna some truth kwa hizo, it's culture.
Tradition.
Yeah, kuna some truth. No, I don't know. I don't know. Personally, I don't know.
It happens. Nafikiri tumeona kwa Mulamwah and it is on video.
Lakini hiyo Mulamwah niko na question.
Kwa hiyo.
Don't you think it's a bit suspicious? It comes days after Mulamwah met with Carol Sonnie and they interacted, the other baby. Don't you think it's a bit,
Wanasema baby mama anatafuta attention.
personally, according to, we have different opinions.
Kuna
Na si ati I'm judging how something like that. I'm just speaking from what I saw.
Yes.
And personally, I feel like it's a bit suspicious.
Kurekodi mtoto akilia ama oh, the entire thing.
No, no. The child could actually be sick. But sasa, to me, I feel like it's a bit controversial based on the fact that Mulamwah alipatana na Carol Sonnie and they reunited and all that, and then days later after, mtoto pia anasumbua na saisi wamepatana na wamereunite. So don't you think it's like a battle of the baby mamas or something like that?
Mi naamini tu baby daddy apewe chake. Baby daddy apewe haki yake. Mi hilo ndio naweza sema tu. Kwa hiyo kama wote wanataka kupeana, kuja kukutana na nini, I think it is nice. It is beautiful to have a united family. Na hata ikiwezekana, kwa sababu si mwanaume ni power, eh? Mwanaume anaweza kubeba mizigo mingi. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kwamba wote waje pamoja, wakae pamoja, Ndio watoto wasilie, ndio watoto wasimiss daddy.
Wote wakae pamoja.
Ni vizuri. Mi naamini Mulamwah ana uwezo kwa utajiri alionao. Yeye ni mkubwa kwenye industry, ni mtu ambaye anajiweza. Kwa hiyo wale baby mama waache tu ego na warudi wote wa pamoja wakae na Mulamwah na walee familia.
That's crazy.
Hiyo ni advice tu napeana.
Okay.
You can take it or leave it. Au sio?
Okay. Yeah.
Of course kuna mengi ya kudiscuss. Industry vile inaenda ni kwamba these 7 days and you can see there's a lot to talk about.
Yeah.
Mambo mengine utakuwa unapata ndani ya updates kwenye PMTV.
Yeah.
Kila wakati tunapoingia kwenye channel zetu on YouTube, Instagram, unapata pale kuna updates na kuwekea kuhusiana na stars wa Kenya na pamoja na masters kutoka nje ya Kenya pia.
Yeah.
Yes.
Yeah, so I guess we're going to leave it at that. Thank you for watching us. See you same time all through. Namisi, Lorna.